Haba na Haba, taifa linazungumza pale serikali inapokaa na mwananchi pamoja. Haba na Haba, taifa linazungumza na kujadili malalamiko ya jamii.
Ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Hii ni makala ya Haba na Haba, inajikita katika dhana ya utawala bora nchini Tanzania kwa kuileta pamoja mifano halisi ya maisha, changamoto na mafanikio.
Hoja leo katika Haba na Haba ni utekelezaji wa mpango wa serikali wa kutoa shilingi milioni 50 kwa kila kijiji nchini Tanzania, lengo likiwa kupunguza umasikini wa wananchi wake.
Jumla ya shilingi bilioni 59 zimetengwa na serikali kwa ajili ya kutekeleza mpango huu kwa awamu.
Wananchi wanategemea sana hizo fedha na wana mwamko mkubwa sana, kwa sababu hata vikundi vimeongezeka sana baada ya kuwepo kwa maelezo hayo kwamba kutakuja fedha hizo.
Lakini mpango huu unatazamwa vipi kuhusu usimamizi na tija fedha hizo kwenye ngazi ya kijiji?
Swala hili bado ni gumu kidogo kwa jinsi ambavyo limekuwa likiendeshwa.
Na hiki ndicho kinachotufanya Haba na Haba leo tutupie macho mpango huu wa shilingi milioni 50 kwa kila kijiji ili kuongeza uelewa kwa wananchi pamoja na kuchochea kasi ya maandalizi yake kwa malengo yaliyokusudiwa.
Na kupitia mpango huo wa shilingi milioni 50 kwa kila kijiji, Haba na Haba leo inahoji kwa namna gani viongozi wa vijiji na wananchi wameandaliwa na kujengewa uwezo wa kusimamia matumizi ya fedha hizo.
Mimi naitwa Halima Kasim, niko na mwenzangu Yusuf Mazimu. Milango iko wazi kwako kutuma ujumbe mfupi kupitia 0785 236938 au tuma kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook kupitia BBC Haba na Haba na akaunti yetu ya Twitter kwa anwani ya BBC_Haba na Haba.
Haba na Haba, taifa linazungumza.
Kabla hatujasonga mbele, hebu tusikilize kauli ya serikali kupitia naibu waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu, kazi, ajira, vijana, wazee na walemavu, Abdallah Possi, kuhusu mpango huu wa milioni 50 kwa kila kijiji kutekeleza ahadi ya serikali ya Rais John Magufuli kupitia chama chake cha CCM wakati wa kampeni za uchaguzi mkuu uliopita.
Serikali imetenga shilingi bilioni 59.5 katika bajeti ya mwaka 2016-2017 chini ya fungu 21 kwa ajili ya kuwawezesha wananchi vijijini kwa kutoa shilingi milioni 50 kwa kila kijiji na mtaa. Ili kuhakikisha matumizi bora ya fedha hizo, serikali inaendelea kukamilisha maandalizi ya utaratibu maalum wa utoaji wa fedha hizo, ikiwa ni pamoja na utoaji wa elimu ya ujasiriamali. Baraza la Taifa la Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi kwa kushirikiana na Ofisi ya Rais TAMISEMI imepewa kazi ya kuratibu utekelezaji wa mpango huo.
Kwa mujibu wa serikali, mpango huo unalenga kuwawezesha wananchi kuanzisha na kuendeleza shughuli za uzalishaji kupitia ushirika wa kuweka na kukopa, yaani SACCOS, na vikundi vingine vya kiuchumi. Wananchi wamekuwa na matarajio makubwa na mpango huo, na taarifa hii ya mwandishi wetu Vumilia Kondo kutoka Morogoro inasimulia zaidi.
Msikilizaji wa kipindi cha Haba na Haba, nipo katika kijiji cha Wami Luhindo, ambapo lengo la kufika hapa ni kutaka kufahamu matarajio ya wananchi kuhusu mpango wa shilingi milioni 50 kwa kila kijiji ambazo zimeahidiwa na serikali ya awamu ya tano chini ya Rais John Pombe Magufuli. Nakutana na mama hapa, yeye kwa jina anaitwa Anasiata Nsemwa, ambaye ni mjasiriamali anayejishughulisha na shughuli za kilimo pamoja na uuzwaji wa vinywaji mbalimbali. Pengine kama mjasiriamali, umepokeaje sasa huu mpango wa milioni 50 kwa kila kijiji?
Sisi tunashukuru, unajua kwamba kama tutazipata labda kupitia hata vikundi, tunajua tutajikwamua kwenye maendeleo ya hasa binafsi kwenye vikundi mbalimbali ambavyo tunavyo, kwa sababu hatuna jinsi ya kufanya biashara, hatuna mitaji, hatuna chochote kile. Kwa hiyo kama tukizipata, najua kwamba vikundi vyetu vitaendelea.
Unafikiri hizo fedha zitakufikia?
Na mimi zitatufikia kwa sababu Rais ametuahidi hivyo.
Ni kwa namna gani ambazo unadhani zitakufikia?
Tumeomba kwamba zitapitia kwenye uongozi wa vijiji, alafu baadaye vijiji vitatukumbuka vikundi.
Na unadhani sasa ni kwa namna gani ambavyo hizo fedha zinaweza zikakufikia wewe kama mjasiriamali?
Na mimi nitazipata kupitia kwenye kikundi ambacho nipo. Kwa hiyo zikifika kwenye kikundi, na mimi kwa vile ni mwana kikundi, basi najua nitapata kupitia kikundi changu ambacho nashiriki sasa hivi.
Na uko tayari kuzitumia hizo fedha kwa manufaa ambayo yamekusudiwa?
Ndiyo.
Kama vipi?
Nikizipata au tukizipata kwenye kikundi kama vikundi, tutaendeleza vikundi kwa kufungua miradi mbalimbali, na kama itakuwa binafsi na mimi nitakuwa miradi yangu ambayo kama kuuza vinywaji, basi nitaendelea na nitapanua kilimo ambacho nakilima sasa hivi.
Unalima kilimo cha mazao gani?
Mpunga na mahindi.
Msikilizaji, safari yangu haikuishia hapo tu, lakini nikiwa katika kijiji hiki hiki pia cha Wami Luhindo na kutana na kaka Nicodemus Hosea ambaye pia naye anajishughulisha na biashara ya duka la kuuza bidhaa mbalimbali ikiwemo vyakula. Kwa hiyo ni mjasiriamali pia miongoni mwa wale wajasiriamali ambao wapo katika mpango huu wa milioni 50. Pengine unatarajia nini kutoka katika mpango huu wa milioni 50 kwa kila kijiji?
Natarajia ahadi ya Mheshimiwa Rais aliyoahidi kila kijiji atatoa milioni 50 ataitekeleza, na nitazipokea vizuri na nitazifanyia malengo ya kuendeleza shughuli zangu za biashara na kilimo.
Pengine umeandaliwa kuweza kuzipokea hizo milioni 50?
Ya, nimeandaliwa.
Kivipi?
Nimeandaliwa ili niweze kukuza mtaji wangu wa biashara na kilimo kwa ujumla.
Na unafikiri kama mjasiriamali milioni 50 zitakuwa ni mwarobaini wa matatizo yako kama mjasiriamali na mwananchi wa kawaida?
Ya, na imani itakuwa mwarobaini kwa kuwa asilimia kubwa ya wajasiriamali mitaji yetu ni midogo sana. Endapo tutazipokea itasaidia kuongeza mitaji yetu ya kuendelea.
Mpango huu pengine haukupi wasiwasi kuhusu utekelezaji wake?
Au nipi wasiwasi kabisa.
Kwa nini?
Kwa kuwa na imani zitanisaidia na nitaweza kuzirejesha kipindi zitapohitajika kuzirejesha.
Msikilizaji, kutokana na maelezo ya wanakijiji cha Wami Luhindo, na lazimika kumtafuta mwenyekiti wa kijiji hiki ambaye ndio kiongozi wa wananchi hawa, Bwana Apolinari Kahumba. Mwenyekiti, wananchi wanaonekana kupokea vyema kabisa mpango huu wa milioni 50 kwa kila kijiji. Lakini utekelezaji wake bado haujakaa vizuri. Pengine kama viongozi mnafanya nini?
Kwa kweli tumelipokea vizuri hii tangazo la Mheshimiwa Rais Magufuli la milioni 50, lakini nilikuwa nafikiria kwamba hili wazo ni zuri na linasaidia sana hasa watu wenye kipato cha chini. Hizi milioni 50 nafikiri zitakuja na utaratibu maalum. Yaani tunapopata kwa kijiji zitakuja na formula ya utaratibu wake wa jinsi ya kuzigawa. Lakini ninachofikiria kwamba tutaanza na vikundi ambavyo vimeshasajiliwa, vikundi vidogo vidogo ambavyo viko, tuna vikundi vingi sana wa hawa mamalishe na vikundi vya wakulima wadogo wadogo. Vile ndio itakuwa kipaumbele kwanza kwa wale watu wa ushirika, tutatumia zaidi hapo.
Ni taarifa ya Vumilia Kondo kutoka Morogoro. Sasa pamoja na matarajio hayo, wananchi walio wengi, hofu kubwa kwao ni utaratibu na vigezo vinavyotumika kuweza kunufaika na fedha zitakazotolewa. Vivian Pyuza kutoka Tabora ana maelezo zaidi.
Ni mwendo wa dakika 20 kutoka Tabora Manispaa kuelekea katika kijiji cha Chang'ombe kilichopo kata ya Ndevelwa. Kata hii ina jumla ya vijiji 7. Lengo la kufika huku ni kuzungumzia milioni 50 zilizoahidiwa kwenye kila kijiji, na muungurumo huo ni ishara kuwa nipo katika usafiri uliozoeleka wa pikipiki. Na hapa nabisha hodi katika kaya ya Bibi Mariana Mamboleo. Hodi.
Karibu.
Shikamoo.
Marahaba, mmeamkaje?
Salama tu, habari za kwenu?
Nzuri tu, habari za asubuhi.
Salama. Bibi, umeshawahi kusikia kuhusu milioni 50 za kila kijiji zilizoahidiwa na serikali?
Ndio nimesikia redioni, nimesikia kwenye matangazo ya mikutano na Rais Magufuli tukasikia akitangaza akigombea urais wake.
Unafurahia uwepo wa mpango huu wa milioni 50 kwa kila kijiji?
Kwa kweli tunafurahia sana, tunaona kwamba sasa maendeleo yetu ya kiuchumi yataendelea katika kijiji chetu.
Milioni 50 zinazoonekana kuwalenga zaidi wajasiriamali. Nazungumza na mjasiriamali Paskazia Rugemalila, anabainisha utofauti wa fedha alizowahi kupata na milioni 50 ya Mheshimiwa Magufuli.
Huko nyuma taasisi zingine si ulikuwa mnaenda kwamba mtu labda unaomba, mnaenda kama watu wangapi mnapewa. Utofauti unaweza usiwepo kwa sababu kama watatupa kama tulivyokuwa tunachukua kwenye taasisi zingine, unakopeshwa na unarudisha. Kwa hiyo na hizi kama watakopesha watu, ina maana mtu akishakupa hizo hela ukakopa kwenye hivyo vikundi wanavyotuambia tuunde, alafu mnarudisha na wengine wanapata, kusudi kila mtu aifaidi hiyo hela ya Magufuli.
Mmeshaelekezwa utaratibu wa kuzipata hizo milioni 50?
Maelekezo tuliyopewa ni kwamba tuunde vikundi, kikundi kiwe na akaunti benki, alafu kikundi kiwe na kimesajiliwa. Basi ndio maelekezo tuliyopewa, sio zaidi ya hapo.
Je, unaona unafaa huo utaratibu ambao mmepewa?
Kwa maono yangu naona kwamba labda wanajua kwamba hizi hela zikipita kwenye vikundi haziwezi kupotea.
Unafikiri utaratibu uweje kuwarahisishia wajasiriamali kama wewe ambao ndio walengwa?
Lakini sasa hizo hela ziwafikie walengwa. Kwa hiyo zikishamfikia mtu ambaye anajua kufanya biashara, ni rahisi kuzirudisha kuliko kumpa mtu mwingine mkaja mkabanana bure. Wakati kama hana biashara, sasa hizo hela atazirudishaje kama ni za kurudisha?
Kijiji cha Chang'ombe ni miongoni mwa vijiji ambavyo vimekuwa na hofu ya kutopata milioni 50 kwani kijiji hicho hakijasajiliwa. Nimezungumza na kaimu mwenyekiti wa kijiji hicho Bwana Mashaka Fungameza.
Mpango huu tumeshaweka kwenda kufungua akaunti benki. Tulipofika kule tukawa tumeshakwamishwa, tukaambiwa kwamba hivi vijiji vipya bado namba hazijafika.
Ni upi sasa huo mpango ambaye tayari mmekwisha kuanza kuutekeleza?
Huu mpango tuliokuwa tumeshaanza kuutekeleza huku kijijini, tulikuta tayari tuna vikundi vitatu ambavyo vyenye watu 70 waliokuwa wameshapata na semina kabisa, mpaka sasa hivi wanaendelea kuweka na kukopa.
Mmeupata wapi huu mpango?
Huu mpango tumeupata kutoka Caritas, ambao waliokuja mpaka hapa kwetu kijijini Chang'ombe na kuja kutupatia semina.
Unadhani unatekelezeka huu mpango wa milioni 50?
Hautekelezeki kwa sababu nikiangalia kimtazamo zaidi bado ni kizungumkuti, kwa sababu kwanza kule tumekataliwa kwamba namba ya kijiji chenu haijaja na bado hata hela yenyewe haieleweki kwamba itafika lini.
Kutokuwa na namba, wao umeona ni wasiwasi kwamba hamtoweza kupata zile milioni 50.
Ina maana kwamba kutokuwa na namba ina maana kwamba hatutambuliki.
Ni taarifa ya Vivian Pyuza kutoka Tabora. Punde tutasikia mtizamo wa wataalamu kuhusu jambo hili, lakini hebu kwanza tupate taarifa ya Noel Thompson ambaye ametembelea baadhi ya vikundi vya kina mama huko wilayani Mbulu mkoani Manyara kuona kama wameandaliwa kupokea milioni 50 hizo za kila kijiji.
Ni sauti ya mifugo iliyonipokea katika familia ya Birusia Lazaro hapa katika kijiji cha Jalanja, kata ya Trawi. Yeye ni miongoni mwa wanachama wa kikundi cha wanawake cha UWT Jitegemee.
Mimi najishughulisha na ufugaji wa ng'ombe wa maziwa na ng'ombe watatu wa maziwa. Pia najishughulisha na ufugaji wa nguruwe, najishughulisha na ufugaji wa kuku, pia ni mkulima.
Mmejiandaje kupokea milioni 50 ambazo Rais Magufuli alizitoa kama ahadi katika wakati wa kampeni zake?
Kwa kweli tumejiandaa kiasi kwamba tutaweza kupiga hatua endapo tutapata mkopo huo.
Na msikilizaji, niko hapa pia na miongoni mwa wanakikundi wengine katika kikundi hiki cha UWT. Unajiitwa nani jina lako?
Mimi naitwa Julita Gadiena.
Mnafikiri mkipata hizi milioni 50 mtaweza kufanya shughuli gani ambazo zitasaidia kuongeza kipato?
Sisi tunafuga tuseme kama mifugo si zaidi ya 5. Binafsi mimi shamba tuna eka 2.5 ambayo kama mwaka ni mzuri mahitaji yanatosheleza.
Sio tu kikundi cha Birusia kilichojiandaa kupokea milioni 50 kwa kila kijiji. Katika kata ya Endagikoti nazungumza na Restuta Helman, mwanachama wa kikundi cha Mwanzo Bora. Yeye anasema fedha hizo zitawasaidia kutoka kwenye umasikini.
Mimi nimejipanga ili nijiendeleze kwenye biashara yangu kwa kuwa nimeshaanzisha biashara iwe na manufaa zaidi.
Biashara yako ni ipi?
Mimi nafanya biashara ya kibanda ambayo nauza matunda, mboga mboga na vitu vingine kama viazi na vitu vyote tunaviuza.
Katika wilaya ya Mbulu, hamasa kwa wananchi imekuwa kubwa. Kila kukicha vikundi vya wanawake pamoja na vijana vimekuwa vikiongezeka kuandikishwa ili kupata fursa hiyo. Haya yanathibitishwa na afisa mtendaji wa kata ya Endagikoti Bi Judith Paranjo.
Wananchi wanategemea sana hizo fedha na wana mwamko mkubwa sana, kwa sababu hata vikundi vimeongezeka sana baada ya kuwepo kwa maelezo hayo kwamba kutakuja fedha hizo.
Narejea kwa Birusia ili kufahamu kama vikundi hivi vimejengewa uwezo wa kutumia fedha hizo pindi zitakapowasili.
Tunawasubiri, walisema watakuja mwezi wa 8 mwanzoni.
Nimemtafuta mwenyekiti wa vijana SACCOS Mbulu Ezekiel Asachek nikimuuliza, je, wamejengewa uwezo wa kutosha wa kupokea fedha hizo?
Kwa kweli sisi kama viongozi tayari tulishapokea elimu ya kutumia zile fedha za JK, ila kwa hizi za Magufuli bado hatujapokea elimu yoyote.
Hoja hii inanifanya kufika hadi katika ofisi ya afisa maendeleo katika halmashauri ya Mbulu.
Naitwa Grace Meru, ni afisa maendeleo ya jamii na mratibu wa mikopo katika halmashauri ya wilaya Mbulu. Kikundi kabla ya kupewa mkopo lazima kipewe mafunzo kwamba utakopeshwa shilingi fulani na hizo hela utazitumiaje na utazirejeshaje kwa muda gani. Kwa ajili ya milioni 50 hakuna mafunzo tuliotoa kwa sababu bado pia hatuna barua rasmi ambayo imeonyesha kwamba jiji fulani kitapata milioni 50. Kwa hiyo elimu ile waliokuwa nayo na vikundi ni ile ya awali. Kwa milioni 50 hamna elimu ambayo tumewapa.
Tunaomba labda hiyo milioni 50 ije kwa haraka, maana wananchi wanarudi hapa kila siku kuulizia hiyo milioni 50, maana wanasikia redioni, lakini bado halmashauri haijapokea hizo hela.
Kutoka wilayani Mbulu mkoani Manyara, mimi ni Noel Thompson wa Haba na Haba.
Wasomi wa masuala ya fedha na uchumi wanaonyesha wasiwasi wao wa kutekelezeka kwa mpango huu kutokana na usimamizi wake kuwa mgumu. Osis Mwanyika, mshauri msomi aliyebobea katika usimamizi wa fedha, amezungumza na mwenzangu Halima Kasim.
Swala hili bado ni gumu kidogo kwa jinsi ambavyo limekuwa likiendeshwa. Kwa sababu unaposema milioni 50 za Magufuli, kwa perception ya wengi kwamba hii ni zawadi, kwa sababu ni vema wangesema from the beginning kwamba milioni 50 zitakopeshwa kwa kila mwananchi, lakini neno kukopesha halitamki kabisa sehemu yoyote.
Unadhani usimamizi wa fedha hizi kama utafanikiwa, usimamizi wake unapaswa kuwa wa namna gani?
Usimamizi ambao ungekuwa mzuri, kwa sababu kuna banks ambazo zingine ziko mpaka vijijini, wangeweza kuzitumia banks hizi kuziomba wasimamie utoaji wa hizi pesa, kwamba kijiji kina mwenyekiti. Kwa hiyo watu wale watakapokuwa wanaenda kwenye hizi banks wanakuwa wanaeleweka.
Lakini kwa kutumia njia hii unayosema, unadhani litafanikiwa hili?
Litafanikiwa.
Wewe ni mzoefu wa masuala haya, kwa nini hautumii nafasi ulionayo hata kupitia serikali kuweza kutoa elimu hii kwa ajili ya hizi milioni 50 za kila kijiji nchini Tanzania?
Niliwahi kuitwa na watu wa serikali kwa ajili ya kuongelea hili swala. Tuliweza kutoa ushauri kwamba wenyewe kama wenyewe hawawezi, watumie benki. Walisema wanaanza kwa awamu kwa mikoa baadhi ambayo itaanza nayo, na kwa sababu mpaka leo ni miezi 6 toka tumekaa, sijaona wanaendelea. Kwa hiyo sijui watafanyaje, na muda unazidi kwenda na mwaka unaenda, milioni 50 sijui zitaanza lini.
Kama ndivyo, wananchi pamoja na viongozi hawa wa vijiji, unadhani wanapaswa kujengewa uwezo gani ili lengo hili la fedha hizi milioni 50 kila kijiji liweze kutimia?
Uwezo ni huu ambao kuwafundisha wajasiriamali, kwa sababu wengi huko vijijini hawajui namna gani waweze kuzisimamia hizi pesa.
Kuna haja yoyote ya nchi ya Tanzania sasa hivi kuwa na milioni 50 kila kijiji?
Mimi nafikiri hawangetumia milioni 50. Wangeweza kusema kwamba tunahitaji kuboresha baada ya kupata urais. Rais anaweza kuangalia namna gani atakavyoboresha maisha ya vijijini kwa kupeleka miradi mbalimbali.
Ni mazungumzo ya mwenzangu Halima na Mwanyika ambaye ni mshauri msomi aliyebobea katika usimamizi wa masuala ya fedha.
Kwa mujibu wa maelezo ya serikali, hizi ni fedha ambazo kila kijiji nchini Tanzania kitapatiwa, halafu wananchi watazikopa kupitia vikundi kama SACCOS kwa ajili ya kuendesha shughuli zao za uzalishaji.
Sasa vipi kuhusu watu wa mjini, haziwahusu hizi fedha ukirejea muundo wa serikali za mitaa, na vipi pia kuhusu upande wa Zanzibar?
Yusuf, swali lako hilo lilishawahi kuulizwa bungeni kwenye moja ya vikao vya bunge mwezi Juni mwaka huu na likajibiwa na waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu, kazi, ajira, vijana, wazee na wenye ulemavu, Jenista Mhagama.
Kama nilivyokuwa najibu katika swali langu la msingi kwamba kazi kubwa ambayo tunaendelea kuifanya sasa hivi ili kufanya maandalizi mazuri ya mfuko huu kuweza kutumika kwa Watanzania wote ni pamoja pia na kutafsiri maana ya mitaa na vijiji kwa kuzingatia sheria ya local government kama ilivyoweka mipaka katika maeneo ya mijini na vijijini. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba niwaambie wabunge wawe na amani, watulie, serikali yao inafanya kazi na utaratibu utawekwa wazi, na tunahakikisha kwamba Watanzania hawa watanufaika na fedha hizi kama vile tulivyoainisha kwenye ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2015.
Haba na haba, taifa linazungumza. Sisi tunayaona mengi yanayozunguka jamii, changamoto, mafanikio. Jukumu letu kuleta viongozi pamoja na mwananchi kujadili hoja.
Unaendelea kusikiliza idhaa ya Kiswahili ya BBC. Makala ni Haba na Haba, na wiki hii tunauliza mpango wa shilingi milioni 50 kwa kila kijiji. Je, kwa namna gani viongozi wa vijiji na wananchi wamejengewa uwezo wa kusimamia matumizi ya fedha hizo? Sara Mkongwa anatupitisha kwenye ujumbe wako.
Asante kwa kunikaribisha studio. Nianze na Boniface Kim wa Msange, Singida. Viongozi wa vijiji walio wengi, mfano katika eneo langu, bado sijaona mpango kazi ambao umeandaliwa katika kupokea hizo pesa kwa ajili ya wanawake na vijana. Philip Memba wa Dar es Salaam, hakuna namna wala elimu ya kujijengea uwezo wanakijiji waweze kusimamia matumizi ya fedha hizo. Serikali ya awamu ya 4 nayo iligawa fedha kwa watu zikaitwa pesa za Kikwete, watu walitafuna na hazikurudishwa. Sijajua mitazamo ya watawala wetu ikoje. Ujumbe uliotuma kupitia namba ya simu 0785236938. Zuberi Mangwe wa Mpanda, Katavi. Mimi binafsi hofu yangu hizo fedha zitaishia kwa wajanja wachache, hasa viongozi wenye tamaa na sio kuwafikishia walengwa. Ni vyema hatua za haraka zikachukuliwa mapema kwa viongozi watakaobainika wanajinufaisha wao badala ya wananchi, ili viongozi wengine wawe na nidhamu na kazi waliopewa na serikali.
Ni Sara Mkongwa na ujumbe wa msikilizaji. Sasa baada ya kusikiliza hoja zote tangu mwanzo mpaka sasa, serikali yenyewe inakiri kuhaha kutafuta utaratibu utakaofaa kutekeleza mpango huo, ikiwemo kuwajengea uwezo wa viongozi na wananchi kusimamia matumizi ya fedha hizo. Huyu hapa Waziri wa TAMISEMI George Simbachawene ambaye amezungumza na mwenzangu Halima Kasim.
Ni kweli kwamba zipo fedha zilizotengwa kwa ajili ya kupeleka kiasi cha shilingi milioni takriban 50 kwa kila kijiji. Lakini hata hivyo nikubaliane tu kwamba bado jambo hili linalo changamoto kubwa, kwamba ni namna gani zipelekwe, kwa sababu baadhi ya wananchi huko, hata hizi vurugu unazosikia za kuondoana madarakani, waliochaguliwa wanazisubiri hizi fedha kwa hamu. Tuchukulie kwa wastani tu kijiji chenyewe wakazi 5,000, ukigawanya kwa milioni 50, ni dhahiri ni hela ndogo sana ambayo haitaweza kutoa impact. Kwa hiyo iko haja ya kufanya mjadala mpana wa namna gani tunaweza tukazitumia hizi fedha kupeleka kijijini na zikapata ufanisi. Nilikuwa nasikia michango ya baadhi ya wabunge wakisema ni vyema tukaenda kufungua, tukaamsha zile benki za SACCOS zilizokuwa zimekufa.
Hii ina tofauti gani na zile ambazo tulikuwa tukiita mabilioni ya Mheshimiwa Kikwete?
Tofauti yake ni kwamba hizi ni nyingi kidogo, zile zilikuwa kidogo chache. Kwa hivyo hizi nyingi na zile zilikuwa kidogo, lakini hata hivyo zile kidogo zenyewe ile impact yake kwa kweli haiwezi kuwa hata ikifanywa tathmini ikaonekana. Kwa hiyo iko haja basi ya kufikiria upya. Kwa hiyo tutajitahidi sana tujaribu kutafuta mfumo ambao kweli zitafika, lakini zitakuwa na impact. Ndio nasema kwa sasa sio rahisi sana kusema tutafanyeje, kwa sababu bado tuna haja ya sisi ndani ya serikali kutoa na maamuzi mahususi ya namna tutakavyozifikisha hizi fedha kwa wananchi na ili ziwe na impact. Lakini wananchi wasitarajie kwamba wataenda kugawana tu alafu waende wakafanyie mtu akaoe mke, mtu mwingine aende akanunue sijui kitu chake huko akanywe pombe. Hapana, tunataka fedha hizi ziwe na impact kwa maana ya uzalishaji, na hasa wakati tunapofikiria kwenda kwenye uchumi wa viwanda, tunajua kwamba moja kati ya msingi mkubwa wa uchumi wa viwanda ni kuimarisha sekta ya kilimo.
Ni Waziri wa TAMISEMI George Simbachawene. Mazungumzo yake yanatanabaisha kuwa baada ya mfumo kupatikana, maana yake utaratibu mzima wa kuuendesha mpango huu wa shilingi milioni 50 kwa kila kijiji utawekwa bayana, ikiwemo namna kujenga uwezo wa viongozi wa vijiji na wananchi katika kusimamia matumizi ya fedha hizo.
Hilo ni jambo la kusubiri Na hivyo ndivyo tunavyohitimisha makala ya leo, na kwa niaba ya timu nzima ya Haba na Haba, msimamizi wa makala hii ni Michael Baruti, wadhamini ni idara ya kimataifa ya maendeleo ya nchini Uingereza.
haswa.
Mimi ni Halima Kasim, nilikuwa na mwenzangu Yusuf Mazimu. Asante kwa kuwa nasi, kwa heri kwa sasa.
Haba na Haba, taifa linazungumza. Haba na Haba, taifa linazungumza. Sisi tunayaona mengi yanayozunguka jamii, changamoto, mafanikio.